Maandamano makubwa kabisa kufikisha ujumbe wa kupaza sauti dhidi ya kile kinachoendelea, dhidi ya unyama unaofanywa katika ardhi ya watu wa Palestina. Utaratibu ambao tunakusudia sasa kuufanya ni kushirikisha au kuhamasisha taasisi muhimu ili yaweze kuwa maandamano ya kitaifa makubwa na yenye hadhi. Tunakusudia tuwasiliane na taasisi zinazotetea haki za watoto, kwa sababu Palestina wanaua watoto. Na hapa kwetu Tanzania kuna mashirika yamesajiliwa hapa na yametamka kwamba kazi yao ni kutetea haki za watoto. Palestina wanaua watoto kule, watoto wadogo kabisa, watoto wadogo kabisa wanauawa Palestina. Sisi tunao mashirika hapa ambayo yametangazia umma kwamba yenyewe kazi yake ni kutetea haki za watoto. Lakini tuna mashirika hapa ya kutetea haki za wanawake, na tunaona jinsi ambavyo wanawake wanauawa Palestina. Tunaona jinsi ambavyo wazee wanauawa. Tuna mashirika ya kutetea haki za wazee hapa nchini Tanzania. Lakini tuna mashirika kutetea haki za binadamu kwa ujumla wake yapo hapa nchini Tanzania. Sasa sisi tunakusudia kuyahamasisha haya mashirika ili kwa pamoja tuweze kukaa, halafu tuandae hayo maandamano makubwa pamoja na taasisi zingine kama Chama cha Udugu wa Palestina na Tanzania ambacho kipo, lakini kuna wasomi hawa ambao tumeona hapa, tumewasoma nao wapo. Kwa hiyo tunakusudia tupeleke ushawishi kwenye hizi taasisi zikae pamoja ili tuweze kufanya maandamano makubwa na yawe maandamano ya kitaifa. Na miongoni mwa ushawishi tutakopeleka sisi kule, maandamano haya hayawezi kwenda kule tulikotaka kwenda sisi Manzese. Haya maandamano tunataka tushawishi yaende kwenye ubalozi wa Marekani, kwa sababu Marekani ndio wanaochochea mauaji pale Gaza. Hawa ndio wanatakiwa waende wakaambiwe kile wanachokifanya, ule unyama wanaofanya, ule ubabe wanaofanya, ubeberu wanaofanya wa mauaji pale. Hawa ndio wanatakiwa waende wakapelekewe ule ujumbe wenyewe. Kwa hiyo maeneo mawili tu, aidha maandamano yaende kwenye ubalozi wa Marekani au yaende kwenye ofisi za Umoja Mataifa, kwa sababu una haki pia ya kuzuia hili jambo. Kwa hivyo nitaka nimalizie hii taarifa kwenye vyombo vya habari kuonyesha kwamba maandamano bado fikra ipo pale pale, na tunakusudia kuyafanya yaweze kuwa maandamano makubwa zaidi ya kitaifa ambayo tunataka hizi organ za haki za binadamu ziyabebe haya maandamano, kwa sababu zina haki ya kufanya hilo jambo. Zao zenyewe zimetangaza kwamba kazi yao ni kutetea haki za watoto, haki za kina mama, haki za wazee, na hayo tunaona yanafanyika kule Israeli. Watu wanauawa kule ni watu innocent, hawana makosa kabisa. Wao kama majeshi ya Israel walikuwa wanataka kupambana na Hamas, wangewatafuta Hamas ndio askari wenzao, lakini wanapiga sokoni, wanapiga hospitali, wanapiga makazi ya watu. Hawa ni watu hawana innocent, watu ambao hawana matatizo nani kabisa. Inakuwaje kuona mashirika ya kutetea haki za watu, watoto, kina mama nani, afu wananyamaza kimya katika taifa hilo? Labda watuambie kwamba ni wana watoto maalum wanawatetea wenyewe, au wanawake maalum, au wana wazee maalum katika kutetea. Lakini kama ni binadamu, kwa maana binadamu ndio binadamu wanakufa wale bila sababu zote. Kwa hivyo tunakusudia kuyahamasisha haya mashirika tukae pamoja ili tuweze kufanya maandamano makubwa sana ya kitaifa. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa kuwa tayari kuja kusikiliza haya, na kama kutakuwa kuna maswali mawili matatu basi tunaweza kuyajibu. Asanteni sana. Specific ya kuzungumzia hilo swala. Mimi tu napinga kile kitendo cha kunikamata. Napinga kile kitendo cha kuzuia yale maandamano, kwa sababu ilikuwa ni maandamano halali na yalikuwa hayana tatizo lolote lile. Sisi tupeleka taarifa polisi, na ndivyo sheria inavyosema. Tumepeleka taarifa siku 7 kabla. Lakini zaidi hapo tuliitwa kwenye kikao cha majadiliano na tukaenda kufanya kikao cha majadiliano na tukawaeleza. Tumeongea na viongozi wote hao waliotoa tamko kwamba maandamano sio halali. Tumekaa nao kwenye kikao ambacho kilikuwa sasa ni kikao cha hoja, na wakawa hawana hoja, kwa sababu hoja walizotoa wao za maandamano wanasema kwamba wamegundua kwamba kutafanyika ugaidi siku ile maandamano. Tukaambia kwamba kama kutafanyika ugaidi, si ndio nyinyi watu wa usalama mmeshapata taarifa, si mkazuie? Kama kutafanyika ugaidi, nyinyi mmeshapata taarifa, kama mmepata taarifa mnatuzuia sisi tunaotaka kuandamana, au mkawazuia wale wanaotaka kufanya ugaidi? Hoja walikuwa hawana kimsingi. Hoja ya pili walidai kwamba wenyewe wanasumbuliwa na balozi. Tukawaambia balozi gani, hawakuzitaja. Na tukawaambia balozi gani anaweza kuja kutuzuia sisi wa Tanzania kutekeleza haki iliyomo kwenye katiba. Kwa hivyo tulifika kwenye kikao cha mazungumzo na wao, tumekaa nao. Hawakuwa na haki yote ile.
Lakini athari kubwa iliyojitokeza kwenye maandamano ni kile kitendo cha serikali ya Tanzania kushusha bendera ya Palestina. Sisi hapa Tanzania ndio miongoni mwa mataifa ambayo yamefanya kazi kubwa sana, yalikuwa na kambi hapa za wapigania uhuru. Frelimo walikuwa na kambi hapa. PLO wapo hapa. Wale NAC wapo hapa. MPLA wapo hapa. ZAP wapo hapa. Kwa pamoja tulikuwa tunatetea uhuru wa haya mataifa ikiwemo PLO Palestina. Toka enzi hizo haya mataifa mengine yamepata uhuru, Palestina bado. Nani anayebadilisha mwelekeo huu? Anabadilisha mwelekeo wa taifa ambao kimsingi tunauona toka kwa mwanzo. Huyu anayebadilisha mwelekeo nani? Inafika mahala leo hii Tanzania tunaangalia bendera ya Palestina kama bendera ya watu waovu, inashushwa. Hili jambo limefanyika pale. Hii sio wasifu wa taifa letu. Hapa lazima kwa vyovyote vile itakuwa kuna jambo ambalo sio la kawaida. Yaani sisi leo hii tunaunga mkono mauaji. Tanzania sasa hivi inaunga mkono wa nani? Israel. Hata katika ile hali ya kibinadamu, hata kama sera imebadilika, hatujui nani kabadilisha hiyo sera. Lakini wacha kubadilika sera. Lakini ubinadamu, sisi tunaweza Tanzania tukawa tunawasifu kweli kwamba kuna watu wanauawa pale, halafu sisi tunaunga mkono, au wanasimama watu kupaza sauti kupinga kile kinachoendelea dhidi ya yale mauaji, halafu wale watu wanakamatwa. Bendera ya Palestina inashushwa katika ardhi ya Tanzania. Wakati siku zote hapa sisi tuna kambi za wapigania uhuru hapa. Tumeziweka hapa Tanzania toka enzi hizo, na tumefanya kazi ya kusaidia kuyakomboa hayo mataifa ya Afrika Kusini. Hiki kitendo kibaya sana kimefanyika pale. Kimeharibu kabisa ile image tuliyojenga huko nyuma. Na hii ni tatizo kubwa sana hii ambalo kama tuliangalia. Ndio maana nikasema kwamba kulikuwa kuna muhimu kubwa sana wa kile tunachokifanya sisi, kuwafanya watu waelewe kinachoendelea pale Palestina, pale Gaza, lakini pia waelewe sera yetu sisi Tanzania. Na bahati nzuri hapa tumeona kwenye tamko la wasomi hawa maprofesa kina Shivji wameeleza wazi na wameeleza msimamo wa Tanzania wakimnukuu rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa hii sera haiwezi kubadilishwa na jeshi la polisi. Yaani sera ya nchi, mwelekeo wa nchi hauwezi kubadilishwa na jeshi la polisi. Kwamba sisi tunaangalia kwamba Palestine kwamba ni uhalifu. Tunaweza kukamata bendera yao tukaishusha chini. Tukakamata wale watu ambao wanataka kupaza sauti dhidi ya mauaji yaliyoko pale. Hiki ndio kitu cha kuzingatiwa sana katika tukio lile la tarehe 10, jambo baya sana. Kwa hivyo sababu walizozitoa wao ni hizo. Watoa sababu mbili. Toa sababu ya kwanza kwamba utafanyika ugaidi katika maandamano. Sisi tukawaeleza kwamba kama utafanyika ugaidi, sinyi si ndio watu wa usalama, si mmeshajua? Ushapata taarifa kwamba hapa utafanyika ugaidi, si wewe kama mtaalamu unazuia? Inakuwaje yani mtu aseme yani atokee watu waseme bana tutakwenda kulipua soko la Kariakoo. Badala wewe mtu wa usalama kwenda kumzuia yule asilipui soko, unawazuia wananchi kwamba msiende sokoni. Wiki yote hii hamtakwenda sokoni kwa sababu kuna watu watakuja kulipua soko. Ni kweli kwamba nyie mtakuwa ni watu ni wataalamu? Hamwezi kuwa ni wataalamu. Kwa hivyo sababu za msingi zilikuwa hazipo katika kuzuia yale maandamano, ndio maana sisi tukaingia kufanya yale maandamano. Na maandamano yalikuwa ni amani. Na ujumbe kama mlivyosikia, ujumbe ulikuwa ni wa amani na kila kitu chetu kilikuwa ni cha amani. Na kusingekuwa na tatizo lolote ile. Kwa hivyo kimsingi ni weze kujibu swali lako katika mwelekeo kama huu. Maandamano lazima yafanyike, lakini nimesema namna tunavyo organize kwamba ni lazima tuyafanye yawe ya kitaifa. Yeah, tunasema lazima tufanye kile kitaifa chetu.
Kujua ndani ya mwezi huu kuna picha ndio tunataka kujua.
Yeah, sisi kuanzia leo tunaanza kufanya mawasiliano na zile taasisi. Kwa sababu lazima kipatikane kikao. Ipatikane kikao ili tuweze kuona kwamba tunaipokeaje. Yaani kwa maana kwamba tunataka tulihamishe lisiwe la shura, liwe ni swala la mamlaka hasa zote. Kwa sababu hizi mamlaka za kutetea haki za binadamu ndio nafasi yao hii. Wao ndio wanatetea haki za binadamu, wanauawa ni binadamu wale pale. Wanauawa ni watoto, wanaona kabisa, maana sio kitu cha kubahatisha, ni mapicha yako wazi kabisa haya. Watoto wanauawa, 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 watu wanapigwa. Haya mapicha ni unyama wa hali ya juu kabisa wanafanyika kule. Kwa hivyo wana haki ya kusimama kwenye hilo jambo na kulisimamia kiujumla wa Tanzania. Naam, swali la mwisho, mawili ya mwisho, hili la hapa na kule mwisho. Ndio, wasalamu.
Au swala lako limeishaje la kukamatwa na polisi?
Wameniachia kwa dhamana. Waliniachia usiku wa kuamkia siku ya Jumamosi, kuamkia Jumapili. Kwenye mida ya saa 6 za usiku hivi ndio waliniachia. Lakini wakanitaka niripoti Jumatatu jana. Na Jumatatu jana tukaenda kuripoti polisi. Lakini wametuachia kwa dhamana, kwa maana kwamba mimi nimedhaminiwa na Kwa maana hiyo tunatakiwa kuripoti tena Jumatatu inayokuja. Hivi ndivyo ambavyo shauri lilivyomalizika, shauri lilipofika, kwamba bado wenyewe wanaona kwamba kuna tuhuma kwenye kufanya yale maandamano. Naam, la mwisho pale.
Naitwa Moshi Saidi kutoka gazeti la Dar es Salaam.
Ndio.
Ulizungumzia hapo swala zima la
Na bahati nzuri jamii inaelewa hivyo kwamba miongoni mwa wawezeshaji wakubwa wa mauaji yanaendelea pale yanayofanywa na Israel ni Marekani, ndio mshirika wake mkubwa na yuko wazi. Marekani wanapeleka silaha, wanatoa mafungu ya fedha. Yaani Israel bila Marekani haiwezi kufanya kiasi kile katika uhalisia. Kwa hivyo ni kwenda kuwaeleza wazi kwamba nyinyi ndio mnaochochea yale mauaji ya pale ya Marekani. Waambiwe. Na hivi sio sisi tu. Mataifa mengi yamefanya hivyo maandamano, wamepeleka kwenye balozi ya Marekani, wanakule kwenye balozi ya Israel, wamepeleka kwenye balozi ya Israel. Kwa hivyo sisi tunaenda kuambia Marekani kwamba nyinyi ndio mnahusika na haya maandamano. Na tutawataarifu na tutapeleka kweli maandamano kwa balozi wa Marekani, kwa sababu uwezo huo tunao. Huko mbele nafikiri itadhihiri kwamba tuna uwezo wa kufanya hilo jambo. Tutajipanga na tutahakikisha kwamba haya maandamano yanafanyika. Nashukuru sana, nitumie fursa hii kuwashukuru sana ndugu waandishi mliohudhuria. Naamini kwamba tutaendelea kuwasiliana katika hatua zinazofuatia. Asanteni sana.